Ukanda wa Afrika Mashariki umeonekana kukumbwa na hatari ya uvamizi na mashambulizi ya kigaidi. Hili limebainika baada ya misururu ya mashambulizi kushuhudiwa nchini Kenya miaka ya hapo nyuma. Kisa cha hivi punde ukanda wa Afrika Mashariki kikiwa ni uvamizi uliotekelezwa na wavamizi wa kujitoa mhanga katika nchi jirani ya Uganda. Hii leo balozi tatu za ughaibuni zilizoko humu nchini zimetoa tahadhari kwa Wakenya na raia wa nchi hizo kuwa makini katika maeneo ya umma, kwani ujasusi umeonyesha hatari ya mashambulizi. Balozi hizo ni pamoja na Uholanzi, ile ya Ujerumani na pia balozi ya Ufaransa, huku Marekani ikiwa ya hivi karibuni kutoa tahadhari kwa umma na wananchi wake. Haya yamejiri wakati taharuki za kiusalama zimetanda kaunti ya Lamu baada ya watu zaidi ya 10 kuuawa kwenye mashambulizi. Rais Uhuru Kenyatta amefanya mkutano wa dharura na vitengo vya usalama ili kuweka mikakati ya kuimarisha usalama na kuondoa hatari ya mashambulizi ya kigaidi na pia kuimarisha usalama wakati huu nchi inatazamia kuingia kwenye kampeni za uchaguzi mkuu. Wakenya wameombwa kutoa ripoti zote zile za kiusalama kupitia nambari za dharura za 999, 911 na 112.